Mzee mmoja aliwahi kufiwa na mkewe ambaye alizaa naye watoto wa kiume watupu. Watoto wa kiume, akafa yule mzee. Basi watoto wale wakawa wakimsaidia baba yao kwa kupeana zamu, leo wewe, leo huyu, leo huyu. Baada ya muda wakachoka wale, wakaambizana, jamani, hii tutafanya mpaka lini? Na mzee huyu hafi leo. Mwaonaje tukamshauri mzee akaoa? Wale wakubwa wote wakaogopa. Sasa hiyo nzuri, lakini kumwambia mzee hiyo sijui. Yule mdogo kabisa akasema mimi naweza kumfata mzee kumwambia kiziwanda. Akatafuta siku ya zamu yake. Alivyomaliza, kabla ya kurudi mjini, akamwambia baba, mimi naondoka, lakini nina wazo. Wazo gani baba? Unajua watu wazima kuwaita watoto wao baba, eh? Wazo gani? Akasema wazo, unaonaje tukakutafutia kibinti kidogo cha kusafisha damu ukakioa? Akasema ulijuaje? Ndio maana mimi naona wewe una akili kuliko wale kaka zako wote wale. Ovyo wale wanakuja hapa wanafuafua wanafanya nini, lakini mipango hii hawana hii. Mswalie Mtume Muhammad. Kumbe ni fikra ya wote, ila yeye ndo kajitokeza kufanyaje? Kajitoa mwanga. Sasa baba, hili jambo lifanye haraka kabla wale wengine wale hawajakuja maana wale wataleta mambo ya kijinga wale. Akarudi mjini akawaambia bwana, mambo kakubali. Kakubali. Basi haraka haraka, nafupisha kisa, kikatafutwa kibinti kizuri kinachofaa kumsafisha damu mzee, Kikaoa, kikaolewa. Siku ile watu wameoa, asubuhi wameshangaa, wamemkuta yule mzee amekuwa mnyonge kuliko ile siku aliofiwa na mkewe. Mnyonge maana anabadilisha tama tu. Ukimwamkia anasema sitaki. Unajua wazee wakorofi. Mpaka wakajuta, baba, leo usiku asubuhi ya kuamkia harusi, si ndio tukuone tena unakohoa kohoa, ndio mnyonge vipi? Maneno haya tunamalizia darasa yetu, Anasema bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu. Mswalie Mtume Muhammad. Anasema nimelia usiku mimi leo, nimelia kulia kwa machozi kabisa, nyanga nyanga. Anamwambia yule mjukuu wake, kilichokuuliza? Anasema bwana we, fama nafaa albukau wala nakhibu, huko kulia kwangu kwenyewe hakujafaa chochote. Mimi usiku kucha namuuliza yule mtoto, uliniambia unaitwa nani vile? Anaitwa Mwajuma. Mlizaliwa wangapi? Sisi tulizaliwa wengi, kwetu mimi ndo wanne. Wenzako wote washaolewa? Washaolewa. Hizi piko umechora bei gani? Sasa haya jamani, ndo maswali ya kuulizana bwana harusi na bi harusi usiku. Lakini usiku kucha alikuwa anamuuliza yule bibi, umependeza mtandio wako huo, mpaka asubuhi. Usiku hamna chochote. Kwa hiyo anasema asubuhi mimi leo bora hata msingeniozesha, aibu hii. Unajua nini? Anasema nimeulilia ujana wangu leo, bakaitu ala shababi, nimeulilia, nimeusikitikia, ingekuwa enzi zangu yule, lakini hakuna chochote. Jawabu lake anasema laita shababa yaudu yauman, natamani ujana wangu ungerudi leo tu, nifanyaje? Fa ukhbirahu bima faala, ili niushtakie ujana namna uzee ulivyonifanya fanya. Mimi namtizama tu huyu. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu kule kauita ujana nini? Kuwa. Ujana ni nini? Ni nguvu ya kila kitu.